Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wallahi nakwambia, mimi mtu aliyewahi kunichapa nyumbani ni babangu na mamangu tu na walimu shuleni. Lakini hivi kwenye mapenzi sijawahi kupigwa. Kwani unapigwa kwa sababu gani?
Watu wanasemaga huwaga mnaficha tu, lakini kiukweli siri ya mtungi haijawahi kata.
Ngoja nikwambie, mwanamke anayepigwa na mwanamume wake kuna mambo kadhaa ya kumfanya apigwe. Yeye mwenyewe kajitia udhaifu. Kwanza kupigana ni mahaba. Unajua kuna kofi lingine hata aliumi, wala siwezi kulikumbuka. Kofi tu la kwamba hivi kupigana hiyo ni mahaba. Kwa hiyo ili upigwe kuna vitu haviko sawa. Kutokujiamini kuko kwako, unakuwa sio malkia wa nguvu, ni yule mwanamke ambaye anasubiri kila kitu apewe na Bwana. Kwa hiyo vyovyote atakavyomfanya anasema ndiyo mume wangu, naogopa mume wangu, kwa sababu si anajua nitapata maisha yataendaje. Lakini kama unaweza kuchakalika mwenyewe, mwanamume atakuheshimu. Wanaume wanaanza kuwa na jeuri, wanaume wanaanza kutupiga piga, kutufanya hatuna thamani pale ambapo tunakuwa kila kitu tunaomba. Wewe hapo una mke, una girlfriend.
Sijaoa, nitole wapi mimi?
Basi sasa hapo unapoanza, kama una girlfriend au yule mwenye kuomba omba, fikiria asubuhi anakuambia baba fulani naomba vitumbua, hapana chai hamna. Haujakaa sawa, baba fulani mtoto anataka panado anaumwa. Si mchana amefika tunataka unga sijui na nini, mchele sijui ugali samaki sijui na nini nyama. Kila saa yeye habari za hela tu. Tayari wewe yale mapenzi yanatoka, unakuwa na hasira. Kwa hiyo ile hasira yako ile ndio inakufanya kidogo ukafanya kosa, umempiga makofi. Kosa sio kosa, umetaka kumwadhibu. Kwa sababu gani? Una chuki ile ya kwamba yaani ushaona mzigo. Lakini mwanamume asipokuona mzigo, mahaba tele, wewe hamna kitu nyumbani, mimi nishaleta, utanipiga saa ngapi? Si unaogopa utakuwa usaidiwe. Maisha kusaidiana. Mimi nishaingia mzigoni, nimeleta 500,000 iko pale, milioni iko hapo. Wewe umechakarika, umeleta 200,000 zako 50. Maana wanawake siku hizi ndio sisi ndio tuko bulbul. Yaani wanawake sisi ndio tunaingiza hela, uongo kweli?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ili tuchakalike, utatuheshimu tu. Wewe una shilingi 500, mimi nina 2000. Wewe una 500,000, mimi nina milioni 1. Hata zikizidi tunaheshimiana kwa sababu tunasaidiana. Lakini wakikaa chini ile kutaka kuambiwa kupewa kila kitu ndio inakuwa mzigo, umalkia wa nguvu unavuka sasa, unakuwa mwanamke ambaye unapelekwa na nyinyi mnavyotaka, mna remote control. Leo njoo hapo umekimbia, unaogopa usiachwe. Wewe maokoto Sasa ukiyataka maokoto, mapenzi hakuna.
Maokoto tena
Kwa hiyo utachagua moja. Unataka mapenzi, jichakalishie, jichakalika na wewe, ili mkipata mpenzi unapata mpenzi ambaye na wewe unajua kwamba nafuata pale mapenzi, sifati hela. Ukiwa unafuata sehemu mapenzi, ufuati hela, haya mambo ya kudhalilishana, kupigana na kila kitu hakuna kabisa.
Okay. Mama, kumekuwa kuna lundo siku hizi la makungwi. Tunaona makungwi wapya wanaeleza mambo hadharani bila kuficha ficha. Wengine wanasema utamu wa pipi bwana ule bila ganda. Understand? Wepo makungwi wapi ambao tunaona katika mitandao ya kijamii vipi? Unaharibu usiri wa mwanamke, unaharibu ule utamu wa ndani.
Kwanza nikwambie tu, kuna makungwi, kuna masomo waliojitokeza ambao hawana vigezo vya kuwa kungwi wala somo. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu ili uwe somo, somo ni mtu mmoja anajua sana, kungwi ni mtu mmoja anajua sana. Yaani yeye yule ndo anatakiwa awe na upeo, upeo wa kujua hili ni baya usifanye, hili ni zuri fanya. Yaani yeye ana ziada. Somo ni yule ambaye mwenye kujua ziada. Lakini utasikia mtu somo sasa hivi anamfundisha mtu, mumeo umpi kila kitu babu wewe, sijui ufanye nini.
Tunaona mtandaoni, na unaona eh?
Naona. Au utasikia au utasikia mtu anakwambia kwamba kwa nini ufanye, yani anafundisha vitu sivyo.
Kwa wanatudanganya wakati mwingine.
Wanadanganya, wanataka hela, wanataka kuonekana wajuvi. Sasa unapokuwa mjuvi sana unawaharibu watoto wa watu. Sisi wakati tunafundishwa sisi na sisi tulioibeba, mtu anakuambia kabisa fanya hivi na hivi na hivi kwa mumeo, lakini jambo hili akikwambia usikubali. Umenielewa? Jambo hili akikwambia usikubali, na hilo jambo mpaka kwenye vitabu linakatazwa.
Okay.
Umenielewa? Utasikia kabisa mpaka kwa Wakristo wanakataza, Waislamu wanakuambia hata sura ya Mtume huoni. Wakristo wanakuambia Gomora na nani ilifanya hivyo hivyo. Wewe unaenda kumwambia kwamba usipofanya hivyo mumeo atakuwa hakupendi. Fanya mume anyimwe kitu chochote. Kwa nini hivyo iwe hivyo? Kwa maana hiyo kuna watu hawajui. Madaktari pia wanakuambia usifanye kitu hicho. Manini? Kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya kila kitu. Wewe unasema kafanya. Sasa huyo kungwi somo au muuaji?
Mwaje.
Umeona eh?
Ulibatika kumwona kungwi ambaye anatrend katika mitandao ya kijamii akisema kwamba hii kama bila mwanaume, yani kama mwanaume hajakutana naye kimwili basi huyo sio mpenzi wake. So Ni kama vile amevuka maadili ya dini zote mbili, kwa sababu inabidi kwanza uchumbie, muoane, ndio tunda ulilo ndani ya ndoa.
Hiyo ndio mafunzo ambavyo wanavyosema, japokuwa taratibu zilivyo sasa hivi kila mtu anaenda katika nyanja yake. Unajua unachofundisha wakati mwingine sio labda unachokitenda, lakini kuna stara ili watu wasijue kwamba, si unaona kwa ni mashehe na mapadri ndio vile wanavyotufundisha, ndio vile wanavyofanya wao. Wanafanya vitu vingine vya mazingaombwe kweli kweli. Lakini mbele yetu sisi hawatakiwi kutufanyia vile. Na somo ndio hivyo hivyo. Kuna vitu ambavyo unaona hivi vinakatazwa, huwezi kuvifanya dhahiri na ukamfundisha mtu kafanye. Kwa hiyo tunakosea. Kwa hiyo mimi nawaasa masomo na makungwi waliolipuka sasa hivi kutafuta hela tu. Mtu yeye mwenyewe maana ili kwanza uwe somo lazima uwe umechezwa unyago, umekukolea. Kama wewe hujachezwa unyago afu unajiita somo, naomba ukajaribu tena. Kwanza ufundwe wewe. Maana lazima kwanza ufundwe wewe, ujue, uelewe maana. Kuna maana tunazofundishwa. Ukishafundishwa hiyo maana na ukajua, huwezi kuwa tu kungwi wa huko mtaani ukaongea tumbo. Kungwi na somo ni mtu wa mwisho ambaye anaongea vitu vya maana. Ukiona uongei maana, wewe sio somo, wewe sio kungwi. Kaanze upya, jifundishe upya, usimame tena mkoleni huko. Kwanza ajue yeye, akishajua yeye ndo aje kuwafundisha wenzie.
So tu anaongeongea kwenye mitandao.
Asiongee tu, wanawapotosha watu. Kuna vizazi vitoto, watoto generation hii inayokuja, yani yenyewe inakuja inakuwa imeshika kichwani kwamba inasema tu, tumeambiwa kila kitu, kila kitu, kumbe tuko tunaambiwa sio kila kitu. Si umenielewa? Kwa hiyo wanawaharibu wao wasiojua. Mtu akiingia kwenye peruzi siku hizi wakiperuzi wanakuta mazingaombwe yao, naye anarithi, anachukua kitu. Kwa hiyo mila, tamaduni, desturi zinaendelea kupotea kwa ajili ya makungwi feki. Kwa hiyo mimi nawaambia makungwi feki, sawa, njaa zinatuuma, tunatafuta hela, lakini taratibu kuwafundisha watoto watu maneno ya uongo, wanaharibikiwa siku hizi. Tutakuwa na kizazi cha ajabu kweli kweli mitandaoni.
Sawa bwana, nataka nimalize na haya maswali mawili machache.
Niulize.
Kama mama, inakukata kuona mwanao yuko proud na mzazi mwingine, mzazi wa kambo?
Najua hilo ndio lilikuwa swali ulionisimamishia hapa, ila umeliweka mwisho.
Kwa sababu tunaona dada yetu,
Haya, malizia, liulize vizuri nikujibu.
kwa sababu tunaona dada yetu Ray anasema iko proud na Mange kwamba ndo mama nini, kwa sababu mama amekasirika kwa kile ambacho kilitokea. Inakukata mama, kwa sababu tunakufahamu Sakina Lyoka bwana.
Mimi ni mama kijana lakini nina msimamo kweli kweli. Yaani mimi ni strict mama ambaye upuzi puzi sipendi. Kwa hiyo kama unaona Rehema anafanya kitu chochote cha kipuzi, ujue mimi siwezi kukipenda. Kwa hiyo mtoto unapomkataza kitu, hususan akapata mtu mwingine labda ambaye wakati ule anamsupport yeyote yule, sio lazima Mange. Lazima atamuona huyo ana thamani sana, ana mapenzi. Sasa mtu wake anayemsupport, hata wewe hapo ukatazwe kitu na pipi unaipenda, alafu mimi nikataza mwingine akwambie kula sio, si ndio wewe utampenda? Kwani Dr. Janabi sasa hivi watu wanasemaje Profesa Janabi? Si watu wengine washanafanya vituko.
Unaona vile miayusho.
Lakini biusho, lakini ndio wanaongea ukweli, umeelewa? Kwa hiyo mimi sikasiriki. Rehema ni mwanangu, najua tu lazima kwa sababu ni bosi wake, kwa sababu hata mimi ninavyomsifia Joseph Kusaga au Sheba Kusaga, nitamsifia kisa kwamba mamangu simpendi. Nampenda sana. Hata yeye ananipenda sana. Ananitumia message za mapenzi, I love you mama, sijui watu nini, sijui nini nini, sana tu. Lakini Mange ndio bosi wake labda mwenyewe, aloamua mwenyewe.
Hizo
Kwa hiyo unamwacha.
message ya kutumia mama I love you na nini, kama mama mwenye msimamo.
Wakati nishachamba hapo, nishatoka kuchafua hali ya hewa. Kama yeye anavyozichafua huko, mimi namchafulia yeye. Nikishachafua basi ananielewesha na kuniambia mapenzi yake kwangu yapo tu mama, ndio I'm sorry, labda hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yanaenda kwa mtindo huo.
Lakini Mange Kimambi unamappreciate kwa sababu kampa ajira mwanao.
Ngoja nikwambie, ku appreciate au kuto ku appreciate, acha iwe siri yangu. Ila mimi ninavyojua Rehema anafanya kazi, yupo Zanzibar. Kwa hiyo kwa Mange labda part time au sijui nini, mimi nilikuwa sija hii safari hii nimeiona tu kwenye mitandao kama nyinyi mlivyoona. Yes. Kwa hiyo mimi ninavyojua sijui wanafanya interview sijui nini, sijui. Kiukweli ukiniuliza sijui. Kwa sababu bado hata sijaongea na Rehema akaniambia hivyo. Rehema kweli ni mwanangu, lakini swala lake la kufanya kazi sasa hivi kwa Mange kama anavyofanya, anafanya sio kama nafikiri ameajiri, sidhani kama amemwajiri. Anafanya kama nafikiri part time, sijui interview, mimi sijui. Labda ukimuuliza Rehema. Lakini ninachojua mimi Rehema anafanya kazi Zanzibar. Sasa hii ya Mange mimi nimeiona kwenye mtandao kama wewe. Yaani sijui. Kama mnavyoona nyinyi, leo kafanya interview hii, leo kafanya, na mimi naona hivyo hivyo.
Naomba nikazie la mwisho. Anachafua hali ya hewa nini, interview zake zinakuwa za moto. Unajua tumetokea Bongo, kuna mila, tradition, vita ya moto. Maybe zile interviews zinaweza kaleta mambo ya Ya kimila mila, nafikiri utakuwa umenielewa. Maybe unampaga ushauri bana watu wasije wakatumia masuala ya mila hapo.
Oh, mila ina upana kidogo. Mila na desturi na tamaduni zina upana wake. Sasa sijui tunazungumzia mila gani zile.
Yaani kwamba unajua tena wabongo maybe interview nini vile watu kutoa madukuduku, nafikiri unaelewa bongo watu wakuja na makombora maybe. Wewe unampaga ushauri bwana, kuna watu hawatopenda hiki kitu, mtafanyana vita fulani.
Yaani ngoja nikwambie. Unachonichimbua nakijua. Lakini wakati mwingine ingekuwa kamera hamna ningekwambia kila kitu ukweli, lakini Rehema ni mwanangu, siwezi nikamsema vibaya, lakini siwezi kukwambia kwamba ananifurahisha. Labda niseme hivyo tu. Rehema ni mwanangu, siwezi kumsema vibaya, lakini siwezi kukwambia kwamba ananifurahisha. Umeelewa?
Tushakuelewa.
Siwezi kufurahi. Ngoja nikwambie, kwa mfano wewe, hata ningekuwa mimi au ungekuwa wewe, ukisemwa vibaya ukadhalilika, huwezi kufurahi. Kwa hiyo kama kumsema, naweza nikamsema ninavyotaka, lakini pembeni. Siwezi kusema kwenye kamera nimemsema kweli kweli, nimefanyaje kweli kweli. Lakini akikosea kama mtoto yeyote lazima asemwe. Ndicho ambacho kama mama nafanya. Nafanya sana tu kwa sababu lazima uendelee. Yaani mtoto akui hata kama yuko kwa mumewe bado, wewe mume wako kaa naye vizuri, wewe sijui nini unaambiwa, ndio sisi tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo na mimi pia nitaendelea hivyo hivyo. Nitaendelea tu mpaka ipo siku tutakaa vizuri. Kwa hiyo awe anakosea, awe anapatia, niwe ninafurahi, niwe sifurahi, niwe saa nyingine nalia mpaka basi, wewe huwezi kujua mimi napitia nini, lakini jua tu kwamba Mama Rehema hawezi kumpinga mwanae kwenye kamera. Lakini Mama Rehema hawezi kufurahishwa na chochote, anayenijua hawezi kufurahishwa na kitu chochote kibaya anachofanywa mtu mwingine, hata kama mtu huyo awe ni mwanawe, awe nani, awe nani, hawezi kufurahishwa. Kama kibaya kinakiuka maadili, jua hata mimi sifurahi. Kama wewe hujafurahi, jua hata Mama Rehema hafurahi. Lakini kama wewe unafurahi na ni kitu kizuri, basi jua hata mimi nafurahi. Kwa hiyo vile unavyokaa kwenye page yako wewe, yani ile page yangu kwamba mimi Rehema hili, Rehema hii too much. Kama wewe ulisema na kweli too much, jua hata mimi too much.
Sisi tunakushukuru sana.
Asanteni sana.
Umepoa.
Nimepoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.